Wanahabari, kwanza kabisa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye huruma na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa niaba ya chama chetu cha ACT Wazalendo na kushukuruni sana kwa kuendelea kutia juhudi katika kuhabarisha umma katika mambo mbalimbali yanayotokea katika chama chetu yanayohusu taifa letu. Lakini mahsus ni kushukuruni kwa leo kwa kuja kuendelea na kazi yenu na kutusaidia katika kuifikisha taarifa hii ya ACT Wazalendo kwa umma inayohusiana na mwenendo na ongezeko la deni la taifa la Zanzibar kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2024. Tarehe 7 Januari leo ACT Wazalendo inatoa taarifa rasmi kwa umma kuhusu ongezeko kubwa na lisilokuwa la kawaida la deni la taifa la Zanzibar katika kipindi cha miaka minne ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Mwinyi. Ripoti ya mwaka wa fedha 2023-2024 iliyotolewa na Benki Kuu ya Tanzania mwezi Disemba 2024 inaonyesha kuwa deni hilo limepanda kwa kasi kubwa kutoka Tanzania shilingi bilioni 887 mwezi Juni 2021 hadi kufikia shilingi trilioni 3.6 mwezi Juni 2024. Hili ni ongezeko la deni mara nne zaidi, yaani zaidi ya 400% kati ya mwaka 2021 na mwaka 2024. Kwa miaka hii mitatu, kasi ya kuongezeka deni la Zanzibar kwa mwaka ni wastani wa 59%, ilhali kasi ya ukuaji wa uchumi wa Zanzibar kwa mwaka ni wastani wa 6% tu. Mwenendo wa deni la taifa la Zanzibar kwa miaka minne iliyopita kuanzia mwaka 2021 hadi 2024 ni kama ifuatavyo. Hadi kufikia Juni 2021 deni la taifa la Zanzibar lilikuwa shilingi bilioni 887. Hadi kufikia Juni 2022 deni la taifa la Zanzibar lilikuwa shilingi trilioni 1.34, na hadi kufikia mwezi Juni 2024 deni la taifa la Zanzibar lilikuwa trilioni 2.74, na hadi kufikia mwezi Juni mwaka 2024 deni la taifa la Zanzibar lilikuwa shilingi trilioni 3.6. Takwimu hizi zinathibitisha kushindwa kwa serikali ya awamu ya 8 ya Rais Mwinyi kusimamia uchumi wa Zanzibar kwa uwazi na ufanisi. Badala ya kupunguza mzigo wa madeni, serikali imeongeza mikopo bila kuweka mikakati madhubuti ya kulipia madeni hayo kwa njia inayowalinda wananchi wa kawaida. Katika hotuba yake ya hivi karibuni, Rais Dr. Mwinyi alidai kuwa deni la taifa la Zanzibar ni shilingi trilioni 1.2 pekee, akikanusha ongezeko kubwa linaloelezwa na Benki Kuu ya Tanzania. Hata hivyo, ripoti ya Benki Kuu zinaonyesha kuwa deni limefikia shilingi trilioni 3.6346, ikiwa ni tofauti kubwa na madai ya rais. Hali hii inazua maswali makubwa kuhusu uwazi wa taarifa za serikali na dhana ya uwajibikaji katika usimamizi wa rasilimali za umma. Serikali ya Zanzibar inadaiwa kuelekeza sehemu kubwa ya fedha hizi katika miradi mikubwa ambayo haijatoa matokeo ya moja kwa moja kwa maisha ya wananchi wa kawaida. Badala yake, miradi hii imekuwa chanzo cha mzigo wa kiuchumi, huku gharama zake zikiwa kubwa kuliko faida zinazotarajiwa. Ripoti ya ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG wa Zanzibar zinaonyesha kasoro kubwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ikiwemo matumizi mabaya ya fedha za mikopo. Wananchi wa kawaida wanabeba gharama za riba kubwa za madeni haya kupitia ongezeko la kodi, mfumuko wa bei na ukosefu wa huduma za msingi.
Serikali imeshindwa kushughulikia changamoto za kiuchumi zinazowakumba wananchi kama vile mfumuko wa bei wa bidhaa muhimu kama vile mchele, sukari na unga, ukosefu wa ajira na malimbikizo ya mishahara pamoja na stahiki nyingine za wafanyakazi wa sekta ya umma. Badala ya kuwapa matumaini, serikali imewazunguka wananchi wake katika mtego wa madeni makubwa yanayoendelea kuwa mzigo kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. ACT Wazalendo inasisitiza kwamba Zanzibar inahitaji mwelekeo mpya wa kiuchumi na kisiasa. Serikali inayoongozwa na Rais Mwinyi imeonyesha wazi kushindwa kutimiza matarajio ya wananchi. Badala ya kubuni mkakati ya kukuza uchumi wa ndani, serikali imeegemea kwenye mikopo isiyo na tija, huku ikipuuza sekta zinazoweza kuchangia ukuaji wa uchumi kama kilimo, viwanda, uvuvi na ubunifu. Kwa msingi huu, tunatoa wito kwa serikali ya Zanzibar kutoa maelezo ya kina na ya uwazi kuhusu hali ya deni la taifa na mipango ya matumizi ya fedha hizo. Vile vile wananchi waelezwe riba za madeni hayo na mpango wa serikali kuyalipa upoje. Tunawataka wananchi kuhoji kwa nini rasilimali za umma zinakuwa mzigo badala ya kuwa fursa ya kuboresha maisha yao. Aidha, tunawahimiza Wazanzibari kuungana kupinga utawala wa CCM unaoendelea kuongeza umaskini na changamoto za kiuchumi kwa wananchi walio wengi. Zanzibar inastahili uongozi wenye maono, uwazi na mipango thabiti ya kiuchumi inayojali maslahi ya wananchi wote. ACT Wazalendo itaendelea kusimama na wananchi katika kutetea haki zao na kupinga ukosefu wa uwajibikaji katika usimamizi wa rasilimali za taifa. Sisi katika ACT Wazalendo tunasema kwamba ukishindwa kuhesabu utashindwa katika kudhibiti. Tunakushukuru.